Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema kupitia mradi wa Zipline, serikali na jamii inakwenda kufunguka kiuchumi na kuongeza pato la taifa kupitia utalii na kuufanya uhifadhi wa msitu wa Masingini kuwa endelevu. Akizungumza wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa Zipline huko Masingini, wilaya Magharibi A, ameeleza.
Ndugu wananchi, lengo kubwa la kukutana hapa kama ilivyoelezwa kwamba ni kuweka jiwe la msingi la mradi huu ambao ni miongoni mwa miradi ya uwekezaji iliyo rafiki na mazingira katika maeneo yetu ya hifadhi. Kupitia miradi ya namna hii, serikali na jamii itaingiza kipato kutokana na utalii na kufanya uhifadhi wa msitu uendelevu na kuendeleza huduma za makazi kwa wanyamapori na viumbe wengine wanaotumia msitu hii na hifadhi hii. Lakini kubwa zaidi, litatusaidia katika hifadhi ya maji kwa kuchochea upatikanaji wa mvua zaidi, lakini na pia katika hifadhi na kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Hizo zote ni miongoni mwa tija ambazo mradi huu unaweza kuzihamasisha, hasa katika zama zetu hizi ambazo nchi yetu inakabiliwa na dunia kwa ujumla, na ndio maana tunapambana na athari za mazingira zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Akitoa maelezo kuhusu mradi huo wa Zipline ambao ni kivutio kipya kuanzishwa hapa Zanzibar, mkurugenzi wa mradi huo Alan Peter amesema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Zanzi Eco Tourism ilianzishwa mwaka 2021 ikiwa na lengo la uwekezaji katika maeneo ya vivutio vya utalii. Kampuni hii inamilikiwa na kuendeshwa na wazawa. Wakurugenzi wa kampuni hii ni wazoefu wenye uweledi katika uwekezaji na uendeshaji wa shughuli za kitalii katika maeneo mbalimbali ikiwemo Tanzania bara. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo la uwekezaji katika maeneo ya hifadhi liliibuka baada ya kufanya utafiti binafsi, tukagundua kwamba upo uwezekano wa kuwekeza katika maeneo ya hifadhi. Ndipo tuliposoma mwongozo wa uwekezaji katika misitu ya hifadhi kupitia tovuti ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Hata hivyo, hadi kuanzishwa mradi huu haikuwa kazi rahisi kutokana na changamoto tulizokabiliana nazo ambazo zilitupelekea kuchukua muda mrefu kupata vibali vya kutekeleza mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unajumuisha ujenzi wa vivutio mbalimbali vikiwemo zipline, mkahawa yani restaurant, mnara wa kutizama msitu pamoja na mji wa Stone Town yani viewing tower, nyumba za juu ya miti tree houses, mahema ambayo ni tented camp, daraja la kunesa nesa hanging bridge, canopy bridge, cycling ambayo ni baskeli na shughuli zingine kama picnic site. Hata hivyo, kwa hatua ya awali tumeanza na mradi wa zipline na mkahawa ambao utagharimu fedha za Kitanzania takriban milioni 900 kwa awamu ya kwanza.
Naye Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Shamata Shaame ameitaja miradi mitano itakayotekelezwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo.
Mheshimiwa, sisi katika Wizara ya Kilimo ambayo tunaendelea kuisimamia kwa miongozo tuliopewa na Mheshimiwa Rais pamoja na nchi kwa ujumla, ni kwamba tunayo miradi mitano kwa mwaka huu, na leo wewe umefungua historia kwenye awamu hii au katika mwaka huu. Kwa hiyo sisi mradi wetu wa kwanza ni mradi huu wa Masingini. Tutakuwa na mradi ambao unaenda kuangalia uchunguzi wa magonjwa, maana maabara ambayo itachunguza magonjwa yatokanayo na mifugo na kutushauri vyema namna bora ya kufuga ili kusudi tuongeze uzalishaji. Lakini vile vile tutakuwa na mradi mkubwa ambao tumejenga miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo ya Cheju B awamu nyingine ya pili. Mheshimiwa, tayari mradi huu nao uko tayari na unaenda kuzinduliwa, hauendi kuwekewa jiwe la msingi. Lakini vile vile tutakuwa na mradi mwingine ambao miwili iko Pemba. Mmoja ni mradi ambao wa kukarabati ujenzi wa maghala. Tumejenga ghala la kuhifadhia chakula. Kama tunavyokumbuka kwamba Wizara ya Kilimo inao mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji ndani ya nchi yetu, lakini vile vile Tunatafuta namna ya kuhifadhi chakula kile ambacho kitanunuliwa wakati wa msimu wa mavuno inapokuwa imefika, ili kusudi kujiwekea akiba na nchi kuwa na uhakika na usalama wa chakula wakati wote. Na mradi mwingine ambao upo pale Wete katika mkoa wa Kaskazini Pemba katika eneo la Kinyasini, ambao nao mradi kwa kushirikiana na wawekezaji ni ujenzi wa maghala ya kisasa ambao lengo lile lile la Mheshimiwa Rais la kwamba tuone kwamba bidhaa zinazopatikana za vyakula basi wafikie wananchi kwa ufanisi na kwa bei yenye unafuu.
Misitu ni hazina. Zanzibar inazidi kuneemeka na kufunguka kiuchumi kupitia uhifadhi wa misitu inayotunzwa. Hivyo upo umuhimu jamii kupewa elimu zaidi kuhusu kulinda na kuitunza misitu ili kuleta tija zaidi. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.